Vya wafanyabiashara wadogo. Nataka tu nitoe mrejesho wa kikao cha Dar es Salaam ambacho kiliongelea ajenda hii. Ya kwanza ilikuwa ni kupata mrejesho wa kitaifa kuhusu nini kimefanyika mpaka sasa. Kwa ujumla wake niseme tu kwamba hatujafanya vizuri sana. Ilikuwa ni ajenda kubwa ya kutaka kuondoa kero kwa wafanyabiashara wadogo. Dhamira ilikuwa dhamira ya dhati, lakini kwa mtazamo wa jumla kwa nchi nzima hatukufanya vizuri. However, nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote wa mkoa wa Kagera, kuanzia viongozi wa halmashauri, wilaya zetu, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, walinzi wa usalama, kwamba kama mkoa tumejitahidi, tupo katika kiwango cha wastani. Wakati natoa taarifa hii tulikuwa tumefanya zoezi hili kwa asilimia 54, chukua nafasi ya 6 kitaifa katika mikoa 26. Leo tunapoongea hapa tumefikia asilimia 65 kwa awamu ile ya kwanza. Katika awamu hii ya pili kitaifa tumepata mgao mpya wa vitambulisho 35,000, na dhamira yangu ya kikao hiki ni kutoa msukumo ule ule ambao umetolewa na taifa katika mkoa wa Kagera. Sasa hili lifanikiwe, natoa maelekezo mahususi kwa watendaji wa serikali kwenye mamlaka za wilaya na halmashauri kwamba kama mkoa tunahitaji kupata takwimu au database ya wafanyabiashara wote ndani ya siku 14 kufikia tarehe 15 Februari. Kufikia tarehe 15 tuwe na takwimu za wafanyabiashara wote, wakubwa, wakati na wadogo. Wadogo waliokutambuliwa kupewa vitambulisho na wale ambao hawajapewa, ili zoezi hili liweze kufanikiwa. Lakini sambamba na hilo, nataka kufikia mwisho wa mwezi tarehe 28 tuwe tumekamilisha ugawaji wa vitambulisho awamu ya pili. Lakini sambamba na hilo, fedha zitakazokusanywa katika zoezi hili ziwekwe katika akaunti zilizokusudiwa kwa upesi unaohitajika. Kwa maeneo ambayo yako moja kwa moja direct na benki, isizidi siku moja. Siku ya pili fedha ziende benki. Kwa maeneo ambayo yako pembezoni, tutumie mifumo ya miamala ya mobile money kuwasilisha fedha hizo katika maeneo salama. Kwa taarifa hapa nao watu kama 9 nilipata juzi ambao wamebainika kwamba walikuwa katika mfumo wa kodi ya TRA lakini wamepata vitambulisho. Na hili siku nafanya uzinduzi niliongelea kwamba zoezi hili linawahusu wajasiriamali wadogo, period, na si vinginevyo. Kwa hiyo haikubaliki kwa maudhui yoyote ile mtu kutoka kwenye eneo lilikuwa umepangwa, umewekwa, mfumo ulikuwa umewekwa, kukimbilia zoezi hili. Huo ni kugushi au kuhuni zoezi. Na niseme tu hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa. Na bahati nzuri unajaza fomu ambayo unajikomiti wewe kama mfanyabiashara. Maana TRA akija, kodi anaikadiria kutokana na jinsi unavyofanya biashara yako inavyozunguka, ndivyo anajua wewe katika kategori gani. Kwa tunaamini watu wao wa kweli, mtu akisema ukweli wake, akijaza ile fomu kwa haki, sio hii sio changamoto. Ni kwa sababu watu wana tabia ya kukwepa kodi na kutaka kukwamisha mipango mipana ya serikali. Kwa hili tutachukulia kwa umuhimu wake. Lakini tumie fursa hii kuendelea kuwaambia na kutoa onyo kwa wafanyabiashara wote kwamba wafanye haki katika zoezi hili. Yeyote atakayekwenda kinyume na utaratibu uliowekwa haitaishia tu kunyang'anya kitambulisho, tutapeleka mahakamani na sheria zipo. Na leo nilikuwa nasisitiza, naongea meneja wa TRA, nilikuwa nasisitiza hilo, wale wote 9 ambao tumewabaini kwamba wamekwenda kinyume cha taratibu, wametoka kule, wamejitoa wao wenyewe, tutachukua hatua za kisheria dhidi yao. Hakuna msaada mtume katika hii. Tunahitaji nidhamu ya hali ya juu katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa la mafanikio makubwa.